Kutana na vijana wajasiriamali walioanzisha kikundi cha Soka Group kwa lengo la kusaidiana na kuutangaza utalii wa ndani. Hapa jijini Arusha kuna soko la kitalii la Masai Market ambalo limekuwa kivutio kikubwa kwa watalii wa ndani na wa nje kwa kununua bidhaa mbalimbali za Kimasai yakiwemo mavazi ya Kimasai na urembo wa Kimasai. Lengo kubwa ni kutangaza utalii wa ndani na wa nje kupitia bidhaa hizo na kujiongezea kipato ili kujikwamua kiuchumi kwa vijana hao. Sasa usilolijua ni kwamba vijana wajasiriamali katika soko la Masai Market wameanzisha kikundi cha mashabiki wa mpira wa miguu kwa timu mbalimbali za Ulaya kiitwacho Soka Group kwa lengo la kusaidiana na kutangaza utalii wa ndani. Na hapa katibu wa kikundi hicho aitwaye Keny Mgaya anafafanua zaidi kuhusu maana, lengo na umuhimu wa kuanzisha kikundi hicho na maendeleo yao kiujumla.
Soka Group ni kikundi cha mashabiki wa mpira wa miguu ambacho kinapatikana hapa Masai Market. Kilianza mwaka 2017 na kikundi hichi kilianza kutokana na mabishano tu ya wanachama wa timu mbalimbali zile za Uingereza kama Chelsea, Arsenal, Man City. Kwa hiyo kulikuwa kuna ubishani ambao ulikuwa unaendelea. Mwisho wa siku tukaamua kufanya kitu ambacho kitakuwa kidogo official kitakachotufanya tuweze kuendelea na burudani yetu. Kwa hiyo msimu ule wa 2017 tulitengeneza kakibubu, tukatengeneza kwa utaratibu ambapo kwa mtu ambaye timu yake inakuwa imefungwa, kwa mfano kama pengine Manchester amefungwa, tuliweka utaratibu wa kuweka shilingi 1000 na ikitoa sare maana yake itawekwa shilingi 500. Kwa hiyo ndio utaratibu ambao tulianza nao mwaka ule 2007, na mwisho wa msimu tuliweza kuvunja kibubu chetu ambapo tulipata kiasi fulani cha pesa ambacho tulienda kufanya kasherehe fulani kwa kujipongeza sehemu hapa hapa Arusha. Kwa hiyo baada ya kuona ule mwanzo mzuri tulioanza nao, tukaona sasa kumbe tunaweza tukafanya bora zaidi. Kwa hiyo kwenye msimu wa 2018-19 tukauboresha. Kwa hiyo tukaanza kuchaguana viongozi, kwa hiyo akapatikana katibu, akapatikana mweka hazina, mwenyekiti. Tukatengeneza utaratibu rasmi, pia tukaweka na katiba ambayo itatuongoza katika misingi ile ya kama chama sasa.
Pia naibu katibu wa kikundi cha Soka Group Geoffrey Emanuel anatuelezea kuhusu bidhaa wanazoziuza, wanapozitolea, wanapataje soko pamoja na changamoto wanazopitia kama wajasiriamali.
Kuna baadhi tunachora, kuna baadhi vinatoka Dar es Salaam hivi, kuna wachoraji kule Tingatinga tunaagiza, lakini vitu vingi kama unavyoviona vilivyokuwepo hapa, vikombe na nini hivi vinachorwa hapa. Soko letu sisi linalenga watu wote, watalii wa ndani, watalii wa nje, wote. Yaani kila mtu anaokuja atapata bidhaa kutokana na bei, kutokana na soko letu lilivyo. Hakuna bidhaa tu kwa ajili ya mtu wa nje. Bidhaa zetu sisi ni kwa ajili ya watu wote.
Kwa upande wake Jeremia John Nasari ambaye ni mwenyekiti msaidizi wa kikundi hicho anazungumzia safari ya kitalii watakaoianza kuanzia kesho pamoja na safari zingine za kitalii za mbeleni.
Kwa mwaka huu tuna safari ya tour ya kutoka Arusha kwenda Dodoma, Dodoma Morogoro, Morogoro Kisaki na hatimaye tutaingia Nyerere National Park. Na baada ya Nyerere National Park tutaelekea katika jiji la Dar es Salaam ambapo tutafanya tour ya siku 2 Dar es Salaam, na baada ya hapo tutatoka huko Dar es Salaam siku ya Jumatatu kuelekea Bagamoyo na hatimaye tutarejea Arusha. Lengo ni kusupport Royal Tour, utalii wa ndani, ambapo kila mwaka tunatembelea sehemu moja ya kitalii ndani ya nchi ambayo ni hifadhi na vivutio mbalimbali vya kiutalii.
Mpaka sasa kikundi cha Soka Group kina wanachama 28 ambapo Manchester City ina shabiki mmoja, Tottenham Hotspur ina shabiki mmoja, Arsenal ina mashabiki 4, Liverpool ina mashabiki 5, Chelsea ina mashabiki 6 na Manchester United ina mashabiki 11. Kutoka hapa katika jiji la Arusha, mimi ni Peter Spirit. Usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia kama Savvy Media Live. Tufuatilie kwenye Instagram, mtandao wa X, Facebook pamoja na TikTok.